Ni mdau wa entertainment, utakuwa umeshapita kwenye mitandao, hasa kwenye akaunti yetu ya Instagram ya Stein TV, utakuwa umeona kile ambacho tunaendelea kutoa update kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar. Sasa unaambiwa Drake bwana ataanza kuripoti mahakamani Disemba 20 mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza shauri lake ambalo alilifungua mwezi Novemba dhidi ya Universal Music Group akidai kwamba walitumia njia isiyo halali kukuza wimbo wa Kendrick Lamar ambao umepewa jina la Not Like Us. Drizzy alifungulia mashtaka kampuni za Universal Music Group pamoja na Spotify kwa kile ambacho anadai kwamba ni wametumia njia isiyo sahihi kutengeneza namba streaming za wimbo wa Kendrick Lamar Not Like Us, ni kama wamempendelea, ambapo uliachiwa Mei 4, 2024. Drizzy kupitia kampuni yake ya For The Moment LLC amezishitaki kampuni hizo akidai wametumia maroboti na mifumo mingine ya udanganyifu kuupaisha kinamba na kusikilizwa wimbo wa hasimu wake huyo. Kumbe kuna kaubifu ndani yake na bado kanaendelea. Sasa unaambiwa hata hivyo Universal Music walitoka hadharani na kupinga madai hayo, ambapo wamesema hakuna kitu kama hicho, kwani kila msanii anapata anachokistahili kulingana na kazi, kimikataba na hakuna njia za udanganyifu. Shauri hilo bwana litaanza kukimbia mpera mpera Disemba 20 mwaka huu, sio mbali. Leo ni tarehe 7. Tumebakiza siku chache tu kufikia hizo 20 ambazo nazungumzia, tarehe 20 tuanze kusikiliza shauri. Nani anakwenda kushinda, nani anakwenda kuumia, ngoja tuone. Lakini kwa nini Drizzy anahisi wametumia maroboti kufanikisha namba wimbo huo wa Not Like Us kufanya vizuri kwenye kusikilizwa zaidi na vitu vingine kama hivyo? Kwa nini? Tuendelee kujiuliza. Kama una majibu unaweza kudondosha comment yako hapo chini ukatuambia unadhani ni kwa nini. Mimi naitwa Katie the Air Personality, hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.